Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Mchana mwema popote pale unaposikia idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani, ikiwa imekwisha timia saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati. Karibu katika matangazo haya mchana. Jina langu ni Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Marekani yaahidi dola bilioni 55 kwa Afrika katika miaka 3 ijayo. Wafadhili wakutana Paris kusaidia Ukraine. Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akabiliwa na mjadala wa bungeni wa kumwondoa madarakani. Habari kamili. Washington. Marekani imeahidi dola bilioni 55 kuwekeza kwenye sekta za uchumi, afya na usalama kusaidia bara la Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Hayo yamesemwa na ikulu ya rais nchini Marekani, White House, kuelekea mkutano wa kilele kati ya Marekani na Afrika. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuwa mwenyeji wa marais 50 kutoka Afrika mjini Washington leo, mnamo wakati Marekani ikijaribu kuimarisha ushawishi wake barani Afrika. Mshauri wa Biden kuhusu usalama wa taifa Jake Sullivan amesema Marekani inalenga kusaidia nchi za Afrika kufikia malengo yao yenyewe.
We are bringing the resources in significant numbers.
Tunaleta rasilimali kwenye meza kwa kiasi kikubwa, na ukilinganisha kile Marekani inaahidi kufanya katika miaka 3 ijayo na kile taifa lolote linafanya, nafikiri tunafanya vyema zaidi.
And if you compare what the United States is committing over the next three years to what any other country is committing, I think we stack up extremely favorably.
Hata hivyo, Sullivan hakutoa maelezo zaidi, akisema mengi yatasemwa kwenye mkutano huo wa kilele utakaodumu kwa siku 3. Paris. Mataifa na mashirika mbalimbali ya kimataifa yanakutana mjini Paris, Ufaransa, katika juhudi mpya za kuchanga fedha kusaidia Ukraine irejeshe miundo mbinu yake na ipate chakula. Mashambulizi yanayoendelea ya Urusi dhidi ya nchi hiyo yamewatumbukiza mamilioni ya watu kwenye baridi na giza msimu huu wa baridi. Mkutano huo wa kimataifa wa wafadhili unatarajiwa kuchangisha mamilioni ya dola kwa misaada. Mkutano huo unalenga zaidi kusaidia Ukraine kushughulikia mahitaji ya maji, nishati, chakula, afya na uchukuzi hadi mwisho wa mwezi Machi. Waandaaji wamesema mkutano unalenga pia kutuma ujumbe kwa serikali ya Urusi kwamba jamii ya kimataifa inasimama na Ukraine dhidi ya mashambulizi yake ambayo yameharibu sekta ya nishati na miundombinu muhimu ya Cape Town. Bunge la Afrika Kusini linatarajiwa kujadili ikiwa litaanzisha mchakato wa kuamua ikiwa Rais Cyril Ramaphosa anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi ataondolewa madarakani au la. Ramaphosa aliyetizamwa kama mpambanaji dhidi ya rushwa baada ya mtangulizi wake ambaye utawala wake ulizongwa na kashfa za ufisadi Jacob Zuma, pia anakabiliwa na madai ya kujaribu kuficha fedha nyingi za wizi. Ripoti ya jopo huru la uchunguzi limesema huenda Ramaphosa ana hatia ya ukiukwaji mkubwa wa sheria na utovu wa nidhamu, na hayo yatakuwa miongoni mwa masuala ya kujadiliwa kwenye kikao cha bunge mjini Cape Town. Chama tawala cha ANC kinamuunga mkono Ramaphosa na kimetaka jumla ya wabunge wake 230 bunge hilo lenye wajumbe 400 kupinga kuondolewa kwa. Upinzani umeungana kuhusu swala hilo na haijulikani ikiwa baadhi ya wabunge wa ANC, chama ambacho kimegawika, wataungana na upinzani dhidi ya Ramaphosa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Brussels.
Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya yatajaribu kukubaliana leo kuhusu kikomo cha bei ya gesi. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo ambayo yamefeli kusuluhisha mkwamo uliopo kati ya serikali zinazotofautiana, ikiwa hatua hiyo itapunguza mgogoro wa nishati unaoikumba Ulaya kwa sasa. Mawaziri wa nishati kutoka nchi 27 wanakutana mjini Brussels kujaribu kuboresha pendekezo kikomo cha bei lililowasilishwa na kamisheni ya umoja huo mwezi uliopita. Pendekezo hilo ni jibu la hivi karibuni la Umoja wa Ulaya dhidi ya mgogoro wa nishati ambao umesababishwa na hatua ya Urusi kupunguza usambazaji wa gesi kwenda Ulaya, hivyo kusababisha bei ya nishati kupanda. Nchi kama Ubelgiji, Poland na Italia zimesema kikomo hicho kinahitajika kukinga chumi zao dhidi ya bei za juu za gesi. Lakini nchi kama Ujerumani, Uholanzi na Austria zinahofia hatua hiyo inaweza kusababisha shehena za gesi zilizokusudiwa kuja Ulaya kwa kwingineko. Brussels. Serikali ya Ugiriki imetangaza mali za makamu wa rais wa bunge la Ulaya Kaili, mshirika na familia yake. Kaili ni mmoja kati ya watu wane waliotiwa nguvuni mjini Brussels siku ya Ijumaa wakituhumiwa kwa ufisadi na utakatishaji fedha. Tuhuma dhidi ya makamu rais huyo wa bunge la Ulaya zinahusiana na kashfa ya rushwa ya zawadi na fedha taslimu zilizotolewa na serikali ya Qatar kwa lengo la kushawishi maamuzi ya Umoja wa Ulaya. Ofisi ya Kaili bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na hilo, lakini tayari Qatar imekanusha kutenda kosa lolote. Kaili amefukuzwa na chama chake cha kisoshalisti nchini Ugiriki na amevuliwa majukumu yake ya kibunge kwenye bunge la Ulaya. Dada yake anayeongoza, kunradhi, baba yake aliripotiwa kuzuiwa na mamlaka za uhamiaji baada ya kujaribu kuondoka mjini Brussels na begi lenye euro 600,000 fedha. Lima. Watu watano zaidi wamefariki jana nchini Peru kwenye maandamano ya vurugu yanayoendelea kuhusu kuondolewa kwa rais wa zamani Pedro Castillo madarakani. Hii ni licha ya juhudi za rais mpya kujaribu kuyatuliza maandamano hayo. Hadi sasa jumla ya watu 7 wakiwemo vijana watatu wameuawa tangu Pedro Castillo wa siasa za mrengo wa shoto alipotuhumiwa kwa jaribio la mapinduzi. Mnamo Jumapili, Rais Boluarte alijaribu kutuliza vurugu kwa kutangaza kuwa ataitisha uchaguzi miaka miwili ijayo na alitangaza hali ya tahadhari katika maeneo yenye machafuko. Hapo jana, takriban waandamanaji 2,000 waliziba barabara, kuwasha moto barabarani na kulazimisha uwanja wa ndege ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini humo kusitisha shughuli zake kwa saa kadhaa. Na michezoni, Argentina na Croatia zitachuana leo usiku kwenye mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kuwania kombe la dunia nchini Qatar. Nyota wa Argentina Lionel Messi anatarajiwa kuongoza timu yake kwenye kidumbwedumbwe hicho, huku Luka Modric akiongoza Croatia. Mechi ya pili ya nusu fainali itachezwa kesho kati ya mabingwa watetezi Ufaransa na Morocco, timu ya kwanza ya Afrika kuwahi nusu fainali kwenye michuano hiyo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.